Kuna kitu uwanjani tulikiona kwamba Simba inakosa creative, utengenezaji nafasi, na ukiangalia namba 10 wenu wale ambao mnawategemea ni Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza wamekosekana. Je, kwenye dirisha hili dogo kuna nafasi ya Simba kwenda kusajili namba 10?
Okay. Kama sijakosea zaidi, wazungu wanasema hivi, dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma yako inapopiga. Kwa mfano, kwa nini nimekwambia hivyo? Mimi ngoma yangu inacheza kishabiki zaidi na kuangalia mpira ninavyouona. Kuna maswali unayoniuliza ambayo ni ya benchi la ufundi, ndio inatakiwa muwatafute. Bwana, huyu tunaona hapa kuna tatizo fulani, hao ndio wana mandate ya kujibia hilo. Mimi ninachoona ni kwamba, je, tunacheza na mpinzani gani? Je, timu yangu jinsi ninavyoiona inaniridhisha? Kwa jinsi ambavyo tulipotoka, jinsi ambavyo timu yetu kweli kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tunacheza, kuna wakati mwingine tunapata matokeo lakini mtu anakuwa haridhiki, lakini the more jinsi ambavyo tunapokuwa tunaelekea hivi, unakuta tayari hadi washabiki wanaanza sawa, hapa tuliokuwa tunahitaji sasa kitu tumekiona. Mfano Ayubu Lakred, game ya kwanza tulicheza na Simba pamoja na Power Dynamo. Kuna mchezaji anaitwa Andri Boyeli na Joshua Mutale walipiga shuti mbali imo, Joshua Mutale akapiga imo, watu wakaanza mbona Ayubu Lakred kama hatu impress, unaona. Lakini tatizo wanasahau kwamba kuna kitu kinaitwa factor affecting kitu fulani. Ayubu Lakred alipokuja watu walimchukulia hivyo hivyo kwamba mbona huyu ni kipa, lakini the more tunavyoelekea unaona jinsi ambao wanavyofanya saving zinakuwa za kutosha. Angalia leo JKU kawapangulia saving, yani ile hapa face to face takriban save 2 au 3. Kwa hiyo ni taratibu, wale wote ambao tuliokuwa tunaona mbona huyu kama hatu impress, taratibu mambo yanajipa. Usajili mpya, bonge la usajili bila shaka. Mimi katika mchezaji huwa naangalia tu mguuni mpira jinsi ambavyo anavyo receive na anavotoa. Je, anaonyesha vipi katika mpira? Kwa hiyo nimeona ni mchezaji mzuri sana, japo yule kipa kadanganywa na nani? Kipa kadanganywa na forward. Kipa alidhani ile inapigwa pembeni, kipa ndo amedhani hivyo, lakini sasa yule katika kupiga pembeni akaidumkiza umomo. Ndio maana pale kuna kitu kinaitwa underestimation, yani katika kuondoka akaiacha, akajikuta amefanya nini?
Uzembe wa golikipa ule.
Ndio hivyo sasa katika mpira, kwenye Waswahili wanasema kwenye uzia unapenyeza rupia. Kwa hiyo kwenye ule uzembe uliofanyika kwa goalkeeper ndio umesababisha Simba anapata ushindi wa goli hilo, hasa goli la pili na la tatu. Kwa hiyo niseme taratibu, kuna wachezaji ambao walikuwa hawapewi nafasi, leo wamepewa nafasi taratibu taratibu. Kwa mfano Luis Jose Miquissone, bado yule Miquissone ambaye tunamhitaji sisi, ila taratibu taratibu tunaanza kumuona sasa hivi ule ile tuseme flexibility imekuwa kubwa ya kunyumbulika kwenda kushoto na kulia, imekuwa kubwa. Tumeona jinsi ile mikimbio yake imekuwa mikubwa, ndio maana umeona leo kafikiwa rafu nyingi. Jimson Mwinuke bila shaka tumeona kitu, ndio haya tunaita mapinduzi. Kuna wale watu wachezaji ambao huwapi nafasi, ndio maana leo tumemuona Abdalla, yule Hussein Kazi, Hamisi Abdalla, Jimson Mwinuke, wote wamepewa nafasi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa haya mapinduzi usiwe na wasiwasi. Hii Simba tunasema ni washa wifi na usizime data. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna malengo makubwa matano. Yaani tulivyofungua ligi, tulikuwa na malengo matano. Katika malengo matano, makubwa matatu, madogo mawili. Makubwa ni NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na kwenda nusu fainali klabu bingwa. Itayozidi huko itakuwa ni extra. Hayo ni malengo makubwa. Malengo madogo ilikuwa ni kuchukua ngao ya jamii, na malengo madogo mengine ilikuwa ni nini? Mapinduzi. Kwa hiyo katika malengo yote yale, malengo madogo tumeshachukua ngao ya jamii. Hii mapinduzi tuliyoenda huku ni yale malengo madogo ambayo katika malengo matano ipo ndani yake. Kwa hiyo hili kombe pia nalo pia tunafanya nini? Tunalihitaji kwa ajili ya yale malengo ambayo tuliyokuwa tumefanya nini? Tumejiwekea.
Ndiyo.
Ile wakati tunaangalia mechi inaendelea, kuna kitu uwanjani tulikiona kwamba Simba inakosa creative, utengenezaji nafasi.
Yes.
Na ukiangalia namba 10 wenu wale ambao mnawategemea ni Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza wamekosekana.
Yes.
Je, kwenye dirisha hili dogo kuna nafasi ya Simba kwenda kusajili namba 10?
Okay. Kama sijakosea zaidi, wazungu wanasema hivi, dance according to the tune. Cheza kulingana na ngoma yako inapopiga. Kwa mfano, kwa nini nimekwambia hivyo? Mimi ngoma yangu inacheza kishabiki zaidi na kuangalia mpira ninavyouona. Kuna maswali unayoniuliza ambayo ni ya benchi la ufundi, ndio inatakiwa muwatafute. Bwana, huyu tunaona hapa kuna tatizo fulani. Hao ndio wana mandate ya kujibia hilo. Mimi ninachoona ni kwamba, je, tunacheza na mpinzani gani? Je, timu yangu jinsi ninavyoiona inaniridhisha? Kwa jinsi ambavyo tulipotoka, jinsi ambavyo timu yetu kweli kipindi cha nyuma hapa tulikuwa tunacheza, kuna wakati mwingine tunapata matokeo lakini mtu anakuwa haridhiki, lakini the more jinsi ambavyo tunapokuwa tunaelekea hivi, unakuta tayari hadi washabiki wanaanza sawa, hapa tuliokuwa tunahitaji sasa kitu tumekiona. Mfano Ayubu Lakred, game ya kwanza tulicheza na Simba pamoja na Power Dynamo. Kuna mchezaji anaitwa Andri Boyeli na Joshua Mutale walipiga shuti mbali imo, Joshua Mutale akapiga imo, watu wakaanza mbona Ayubu Lakred kama hatu impress, unaona. Lakini tatizo wanasahau kwamba kuna kitu kinaitwa factor affecting kitu fulani. Kwa mfano, na kupeleka shule kidogo nikitoka shule afu na tunarudi, wewe ni mtu wa media, kuna kitu kinaitwa photography. Ulipokuwa sijakosea kama form 2, kuna topic inaitwa photography. Katika ile photography kuna kitu kinaitwa factor affecting photography. Yani factor affecting ni kitu ambacho kinasababisha hii sababu itafanya kitu kiwe kizuri au kiwe kibaya. Moja ya sababu ya factor affecting photography ni light. Light ni mwanga. Kwa nini nakwambia hivyo? Factor affecting photography, light, yani mwanga ukiwa hafifu, yani kwa mfano katika media yako hii ya kubwa kuliko mwanga ukazima pa, bila shaka utapata picha ambayo ni hafifu. Lakini ukipata picha ambayo sasa hivi tuna mwanga ni mkubwa, utapata picha ambayo ni angavu. Kwa hiyo ndo na mchezaji anakuwa hivyo hivyo. Yani kuna factor affecting players, kwamba kuna mchezaji ambaye mpaka awe akliki kwenye mfumo anahitaji nini? Kuna factor tofauti. Kwanza kuna mazingira, pili kuna mfumo. Yani kuna mchezaji anaingia mara ya kwanza ana kliki kwenye mfumo mapema, kuna mwingine anasubiri mpaka ile gari lichangamke, na kuna mchezaji mpaka yani ana kliki kwa muda mrefu zaidi. Ni kama hata wanafunzi unapowafundisha darasani, kuna mtu ukimfundisha hapo hapo ngoma imejipa hiyo. Kuna mwingine mpaka sasa aende akasome notes alafu ndo aje ajibu mtihani, na kuna mwingine sasa yani anakaa beseni ile analiweka maji, yani ile miguu anaiweka kwenye maji ili aelewe kitu, yani akariri kitu, unaona. Kwa hiyo ni tofauti na wachezaji ndio hapo hivyo hivyo. Ayubu Lakred alipokuja watu walimchukulia hivyo hivyo kwamba mbona huyu ni kipa, lakini the more tunavyoelekea unaona jinsi ambao wanavyofanya saving zinakuwa za kutosha. Angalia leo JKU kawapangulia saving, yani ile hapa face to face takriban save 2 au 3. Kwa hiyo ni taratibu, wale wote ambao tuliokuwa tunaona mbona huyu kama hatu impress, taratibu mambo yanajipa. Na mambo mengine ya viongozi watajibu viongozi. Mimi wanasema hii ya kauli ya mjini, usinichote ubaya.
Chochote ubaya.
Yeah.
Lakini kwa baadhi ya mashabiki wakisema kwamba Ayubu Lakred anakosa consistency, mwendelezo anachokifanya. Alicheza vizuri game dhidi ya Wydad, nakumbuka alikuwa mkwaju wa penalti ya kule uwanja wa Morocco Marrakech.
Yes.
Mechi ya pambana akacheza vizuri. Kwenye mechi yenu ya mwisho ya ligi kuu dhidi ya KMC alifanya kosa ambalo tuseme ni mistake alifanya yeye mpaka akapelekea Waziri Junior akiandika bao la pili na kulazimishwa sare.
Yes. Yes.
Hii leo kacheza vizuri. Unasema kwamba pengine hata mchezo ujao anaweza akafanya makosa pia, kwa wanashindwa kumwekea imani 100%.
Okay. Siku zote mpira ni kama kazi yako tu wewe mwenyewe, hata hii ya uandishi wa habari. Kuna siku inakuwa nzuri kazini, yani unajikuta una mudi ya kufanya kazi na unajikuta kweli na, yani mudi kwamba bwana, ndio maana waga mnanipigiaga simu, bwana uko wapi, tunataka tuje tufanye kipindi. Unakuta mudi yako ni kubwa. Kuna siku nyingine inakuwa siku mbaya kazini, yani unajikuta unafanya jitihada inashinda kudra. Kwa mfano ukisema team, neno team, ile T ya kwanza maana yake ni together. Together ni nini?
Kila mmoja katika uwanja anamsaidia mwenzake, yani wana majukumu ya kucheza pamoja. Goli la KMC, Tepsi Evans kachukua mali kaweka kapiga shoot. Ayubu Lakred amefanya nini? Kasave. Sasa palikuwa inatakiwa beki sasa na yeye sasa amsaidie kwa sababu tayari teams together. Kwa hiyo beki naye akafanya nini? Akazubaa. Alivyozubaa Waziri Junior akapiga kamba. Kwa hiyo ni moja kati ya matokeo ya mpira jinsi ambavyo inavyokuwa. Tunahama, kwa mfano tunaenda Ulaya. Ulaya mimi ni timu yangu ni Manchester United, japo sasa hivi gari yani kama gari la mkaa, tip shamba tip garage.
Wenyewe wanakuambia tabu lele.
Tip shamba tip garage. Onana anaweza kakupa mchezo mzuri sana, Onana wa Manchester anaweza kakupa mchezo mzuri, lakini one chance, one mistake, one goal. Kwa hiyo haya kuna makosa mengine, ndio maana mwalimu anakuambia haya tutafanyia marekebisho wapi? Kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndio tunamwachia yani shughuli nzima tunamwachia mwalimu huko. Kwa hiyo mambo mengine ya timu nini bado msiwe na wasiwasi. Mimi hapa nimeenda katika ili kombe la Mapinduzi, timu yetu imeenda na full mass nondo. Tuna kisasi cha mtu huyu. Siku ikifika,
Kisasi cha nani?
cha mtu mmoja, nikikwambia hicho kisasi nitakuwa nimemwaga uhondo. Subiri siku ikifika, afu ndo nitakwambia sasa huyo mtu ambaye ninayemhitaji ndo namtaka.
Sio yule aliwapiga 5.
Hiyo sikiliza, ha. Goli 5 mimi nilifungwa kweli, lakini mimi nawakumbusha kweli 2012 mimi mwenyewe nimemfunga mtu 5-0, sio 5-1, ambacho kikosi namba 1 Kaseja, 2 Cholo, 3 Amir Mafta, 4 Shomari Salum Kapombe, 5 Kelvin Patrick Yondani, 6 Patrick Mutesa Mafisango, 7 Uru Selemani, 8 Mwinyi Kazimoto, 9 Alex Sunzu Felix, 10 Haruna Moshi Boban, 11 Emmanuel Okwi.
Yeah.
Kikosi kiko hapa hiyo.
Umesema Kapombe kacheza 4.
Kacheza namba 4, kumbe ulikuwa hujui.
Kacheza namba 4.
Kapombe ameanza kucheza namba 6, akatolewa namba 6, akaja nyuma namba 4, sasa hivi ndo akacheza namba 2. Vijana tatizo ni upcoming, amji tuwape historia.
Kwa sababu wengi ambao walimshuhudia tangia akiwa Mtibwa Sugar walimzoea kutokea eneo la pembeni sana.
Yes. Aha, okay. Sasa mimi Kapombe ameanza kwanza kucheza polisi, aha, kwa hiyo kule alikuwa anacheza kama midfield.
Polisi Morogoro.
Kwa hiyo alivyokuja akacheza midfield kidogo afu akawa, kwa hiyo Kapombe asilimia kubwa Simba anachezeshwa kama nini? Kama kiraka. Hiyo tumetoka ngapi? 2012. Nimemfunga mtu 5 ngapi? Bila.
5-0.
Ukuona mabango, ukuona nini, nimechukua vitu vya kawaida. Sasa kuna nyingine historia ambayo tunayopewa sasa. Kuna historia 1977 mtu kala 6-0